Hamjambo. Yanga oye! Okay, asanteni sana. Kwa niaba ya uongozi wa Yanga, kwa niaba ya wanachama na wapenzi, na kwa niaba ya mfadhili GSM, nitoe shukurani kwa uongozi wa taasisi hii kwa kukubali kuwalea hawa vijana. Sio jambo rahisi, kwa sababu watahitaji shule, watahitaji matibabu, lakini nafsi zenu zimewafikisha pale. Na sisi kama klabu, kama ambavyo wenzangu wamesema, tuna utaratibu huu. Tuna utaratibu huu wa kuwatazama, na mimi niongezee tu moja tu kwamba katika utaratibu mpya wa uongozi tunakokwenda sasa, katika muundo mpya tutakuwa na kadi za watoto pia.
Pokea vizuri. Hii ndo maana halisi ya timu ya wananchi. Huwa mara nyingi sana ukiachana na masuala mengine yote, lakini huwa tunakuwa karibu muda wote na jamii, kwa sababu jamii ndo wale wale ambao sisi tunawataka, ndo wale wale ambao wanaitwa wananchi. Kwa hiyo hiki ambacho tumekileta kwenu, nafikiri nyinyi mtakiona kikubwa sana, lakini kwa namna ambavyo sisi wenyewe wananchi au Dar es Salaam Young Africans tunavyotamani, yani kila siku tuwe tunakuwepo hapa kuwapa hiki ambacho mmekiona hapa, lakini naamini inshallah kadri siku zinavyozidi kwenda, tukiwa tunapata nafasi ya kutembelea Kigoma, tutafanya hivi kama ambavyo tunafanya kwenye mikoa mingine. Asanteni sana. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Kwanza nashukuru sana uongozi mzima wa Young Africans pamoja na GSM kwa kuweza kuifikisha Yanga hapa ilipo, na hichi tulichokileta hapa ni sio kikubwa sana kile kusema MaDee, ni kidogo, lakini pia kwa sababu tu hii timu ya wananchi basi inaweza kushirikiana na wananchi wote. Kwa imani yetu na upendo wetu kwa kesho tupate ushindi, Jumapili tupate ushindi wa kutosha, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda. Ukiniona mimi niko Kigoma maana yake lazima nilikuwa Zanzibar tukashinda, niko Kigoma tutashinda. Mungu ni mwema sana, asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.